Tuendelee basi tukujuze habari mbalimbali zilizopo kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la ukiwa nami Dismas Moses nikiwa naye.
Tumaini Letu, David Moleka.
Basi tujiongee haraka haraka hapa kwenye magazeti yetu, na nikianza na gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa za mbele naona kuna habari kubwa inayosema Tanzania mwenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA 2022.
AMECEA.
AMECEA, habari inatoka ukurasa wa 4.
Ni nini hiyo? Eha.
Na nikinukuu hapa wanasema shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki AMECEA kufanya mkutano wake mkuu mwaka 2022 nchini Tanzania.
Baraka hizo.
Yani yale mabaraza makuu yote kama baraza letu la maaskofu Katoliki Tanzania, kuna baraza la Kenya, Uganda pamoja na nchi nyingine.
Kenya, Uganda, Rwanda na nchi nyingine, wazungumzia Afrika ya Mashariki, wote watakuwepo ndani ya
Sasa ya Tanzania mwakani hiyo.
Sawa sawa,
Tukiwa na rais wetu wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania Baba Gervas Nyaisonga.
ndio
Kwa hiyo atakaribisha hilo jopo lote la hao maaskofu wengine kuja hapa Tanzania. Hiyo ni baraka kweli kweli kwetu sisi.
kabisa. Sasa inabidi na sisi pia tutumie kama fursa tuendelee kuimarika kiimani. Mababa wakija hapa hawatofanya tu kikao wataondoka, pia lazima nadhani kuna mabaraka watayaacha, watatembea kila parokia.
Kuna mabaraka watayaacha hapa.
Ni fursa hiyo wataendelea kujionea ni jinsi gani utume ndani ya kanisa Katoliki Tanzania jinsi unavyoendeshwa.
Ndio. Ndio.